Bana, mambo vipi?
Swali fresh, mambo vipi bro?
Fresh sana. We ni mkazi wa Arusha mjini, sio?
Ya, ni mkazi wa Arusha mjini hapa, niko mjini hapa Arusha mjini hapa maeneo ya stand hapa.
Majina yako nani bana?
Kwa majina mimi naitwa Grasmus Mkundi.
E bana Mkundi, hebu niambie, naona leo mko kwenye maduka ya Vunja Bei, mashabiki wa Simba mmesheheni kweli kweli. Kuna nini hapa mzee?
Hapa kwa siku ya leo, leo ni Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 7 huu. Leo ni uzinduzi wa jezi za Simba kwa ajili ya msimu 2023 2024. Hapa tayari nishanunua jezi yangu ya Simba hapa, ninao nyekundu hii ya kwa ajili ya msimu mpya. Jezi ni kali kama unavyoiona mwenyewe hapa, uzi umekaa mahali yake.
Awe ni shabiki wa Simba na leo mmezindua jezi mpya tayari umeshajipatia, unaonyesha wewe ni shabiki kindakindaki. E bana, niambie ni kitu gani hakija kupendeza kwenye jezi ya Simba ungependa kuwaambia wabadilishe hichi, wapunguze?
Kwa leo hii kwa uzi huu hapa sijaona kasoro yoyote tofauti na msimu na jezi ya mwaka jana. Uzi ya mwaka huu imekaa vizuri, iko mahali pake. Tunawapa credit 100% aliandaa. Sunderland is the only one na wadau wengine wote ambao wameshirikiana kuandaa uzi. Uzi umekaa mahali pake. Mtu wote anavaa, awe bonge au mwembamba, uko fresh.
Uzi unauzwa bei gani huu?
Uzi kwa siku ya leo nauza 40,000. Nadhani nitakuwa ndo bei rasmi kila mahali, lakini tumenunua kwa shilingi 40,000 tu hapa.
Hizi ni pesa ambazo mnatumia kununua uzi, kununua jezi za klabu zenu. Inaonyesha mna mchango mkubwa sana kwenye timu zenu.
Ya, tunajipanga, ni issue ya muda mrefu sana. Yaani kadri ligi inavyoisha watu tunaandaa hela kidogo kidogo kwa ajili ya jezi mpya. Kwa hiyo tulikuwa tuna hamu ya kuziona mapema, sababu ila tulikuwa nazo mfukoni muda mrefu sana. Kwa hiyo inapotoka tu jezi naanza kununua kwa haraka, sababu tunazipenda timu zetu na tunazithamini pia.
Michango yenu mnaotoa kwa ajili ya kununua jezi, mnachangia klabu zenu kwa njia moja au nyingine. Unahisi zinaenda kwenye mikono salama au wanazitendea haki hizo fedha zenu mnazochanga mashabiki?
Na zinaenda kwenye mikono salama kwa sababu kama usajili unavyoona usajili mpya huu hapa ni hela zetu za mashabiki sisi hapa. Hizi hela za jezi, za viingilio vya magetini ndio tunapata usajili. Kwa sababu Simba wameingia mkataba wa miaka 4 na huyu bwana mkubwa hapa Sunderland. Kwa hiyo sisi hela zetu tunazonunua sisi ndio hela yetu ambayo tumechangia ndio ile mkataba kule. Kwa hiyo ni katika njia moja hapo ya kuingiza mapato vile vile tu. Yeah.
Okay, neno lako la mwisho kabisa, wewe kama shabiki wa Simba, ni kitu gani ungependa kifanyike kwa msimu ujao
Kwa msimu ujao basi siwezi kuongea sababu bado msimu ujao ndo tunaanza kesho kutwa. Ila nilikuwa napenda tu uongozi wa Simba naomba wajitahidi sana timu ifike hatua ya nusu finali. Kwamba robo finali tumechoka, tumechoka, tumechoka. Tumeshafika kimataifa tufike robo finali, nusu finali, sasa robo finali tena.
kimataifa?
Na Mungu akijalia inshallah tuende mpaka finali. Ila kwenye ligi ya ndani ubingwa msimu huu lazima, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA na kesho kutwa tuna mechi ya ngao ya jamii kesho kutwa tarehe 10 hapa. Lazima tukiwashe, tuchukue ngao ya jamii, turudishe heshima yetu ya mnyama kama miaka mitatu nyuma iliyopita tulichukua back to back mara tatu, mara 4. Kuna mimi mwaka huu pia tunaanza tena moja tena. Kwa nawaomba viongozi wa Simba na washabiki wetu wa Simba tuwe na nguvu moja kusupport timu pote itakapokuwa inaenda kwenye michango mbalimbali, tujitolee pia.
Okay, swali la mwisho niambie kuhusiana na usajili. Huu usajili uko kwenye hatua za mwisho kabisa. Ni mchezaji gani ungependa adondoke wewe kama shabiki?
Kwa sisi mashabiki wote waliosajiliwa tumeona ni wazuri na tunawafahamu, ila hamu kubwa iliyobaki ni kwa mchezaji mmoja tu aliyebaki ambaye ni Luis Jose Miquissone. Natumaini kati ya kesho au kesho kutwa atatambulishwa Simba. Kwa hiyo mchezaji ambaye amebaki, wengine wote ni wazuri, akina Fabrice Ngoma tumewaona, akina Chemalon tumewaona hao hapo, akina Kramo tumewaona. Ya, wote ni wazuri. Ila sasa alibaki mmoja wa mwisho ambao ni kio mashabiki wa Simba. Tumemkosa Manzoki, tumemkosa yule nani Adebayo mwaka jana, ile mwaka huu tunaye mnyama ndani Luis Miquissone.
Bana, shukrani sana, tukumbushe majina yako.
Kwa majina mimi naitwa Grasmus Mkundi, niko Arusha hapa. Asante sana.
Tisha sana mzee.
Amina.